Boimanda, kumekuwa na tetesi kwamba kutokana na mfululizo wa michezo ya kombe la shirikisho kwa upande wa Simba tarehe 17 na 24, kuna taarifa kwamba inawezekana bodi ya ligi wamepata taarifa, wamepata ombi la Simba mchezo wa dabi usogezwe mbele. Hizi taarifa unatolea ufafanuzi gani? Ni kweli kwamba Simba wanaomba mchezo wa tarehe 30 dhidi ya Yanga usogezwe mbele?
Hapana, mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe bodi ya ligi haijapokea maombi yoyote ya klabu yoyote kuhusu kusogezwa mbele kwa mchezo huo. Kwa hiyo taarifa rasmi ninayokupatia wewe ni kwamba dabi ipo tarehe 30, na wewe ndugu yangu endelea kujiandaa ukiamini kwamba dabi itachezwa siku hiyo na kwamba burudani hiyo ambayo watu wengi wanaisubiri haina kona, haina kupinda, itapatikana siku hiyo tarehe 30.
Karim Boimanda akizungumza nami kuhusiana na taarifa hiyo. Kumekuwa unajua mitandaoni utasikia tu bwana, kuna mmoja anataka kuchomoa ruti huku.
Mitandao haikomi na ni moja ya vitu ambavyo kuna pros and cons kwenye mitandao. Ni kutokana na taarifa ambayo kuna muda inaweza kukufurahisha, nyingine mwingine yamkuta haijamfurahisha. Ni sawa sawa ukisikia mara Onyango anaenda Jangwani, watu wanashtuka.
Wewe umesikia hiyo taarifa?
Mitandao kwamba sijui Onyango Mwamnyeto swap deal. Haya mambo ya mitandao kwamba wakati Jangwani wanawaza Onyango, mnyama anawaza Nondo.